Sajili wanafunzi wa gredi ya 7, 8 na 9 kulingana na mtaala mpya wa elimu kabla ya shule kufunguliwa rasmi kwa muhula wa kwanza tarehe 23 mwezi huu wa Januari. Shule hizo zinakumbana na changamoto za miundo msingi kinyume na shule za kibinafsi ambazo zimewekeza kwenye majengo na maabara, maktaba, madarasa na miundombinu mingine. Dalmas Sakali anaarifu kutoka Nakuru.
Tumepiga darubini katika shule mbalimbali za msingi za umma na vilevile binafsi kuangalia tu ule utayari wa nyingi za shule mbele ya kufunguliwa kwa shule tarehe 23 bila shaka Januari mwaka huu 2022. Na sio kufunguliwa kwa shule tu, tunazungumzia gredi mbili ama tatu na tatu mpya kabisa. Tunazungumzia gredi ya 7, 8 na 9 katika mtaala mpya wa elimu. Kuna wale wanafunzi waliofanya tathmini ya darasa la sita ama gredi ya sita ambao watakuwa wanaingia katika junior secondary. Na nyingi za shule zinaendelea na matayarisho, maabara yanaendelea kujengwa katika nyingi za shule. Tumeweza kuona vile vile shule labda za bweni pakijengwa yale maeneo ya bweni na kadhalika, na vile vile swala zima la madarasa, swala zima la maktaba na kadhalika. Lakini ni vema vile vile niseme kwamba nyingi za shule binafsi zinaonekana kujiandaa zaidi, shule za umma zikisubiri kuweza kupata labda msaada kutoka kwa serikali, na ndio maana baadhi ya hazina za ustawishaji maeneo bunge zimeanza kuingilia kati kusaidia katika ujenzi wa miundo msingi katika baadhi ya shule za umma. Mtazamaji, ni ruhusu nizungumze na nina mabingwa hapa ambao ni wasimamizi wa shule ya Kagaki, mojawapo shule katika kaunti ya Nakuru, wakitueleza tu ni vipi shule hii imeweza kujiandaa. Nitaanza na naibu mkurugenzi ambaye naona Yunasi hapa, labda atatueleza tu kwa ufupi shule ya Kagaki wamejipangaje mbele ya junior secondary, matayarisho yamekuwaje kufikia sasa, hali ikoje? Labda ukianza kwa majina yako.
Kwa majina anaitwa Bwana James Kimathi Kinywa. Mimi ndio naibu mkurugenzi wa shule hii ya Kagaki. Na kwa upande wa junior secondary imekuwa ni changamoto, lakini si changamoto ambalo haliwezekani. Tumeweza kufanya mipango kadhalika, tumeweza kutengeneza laboratories, tumeweza kutengeneza madarasa ambayo yanahitajika na ministry, tumeweza kubadilisha ile uniform kwa sababu wanahitaji watoto waweze kukua tofauti na wale wengine, na pia vile ambavyo walitueleza ya kuwa kukuwe na section ambayo ni kando na section hiyo nyingine ya primary. So kwa hivyo hiyo ndio baadhi ya mabadiliko ambayo tumeweza kufanya. Walimu wetu wamekuwa ni wale ambao washahitimu kuweza kufunza junior secondary, kwa hivyo haijakuwa changamoto kwetu kuweza kupata walimu, tumeweza tu kuwa transit into junior secondary.
Aha. Mtaala huu wa umilisi ama umahiri CBC umetajwa na wengi kuwa ghali. Unaweza ukasema wewe kama naibu mkurugenzi kwamba mmelazimika kugharamika kweli kweli kuweza kufanikisha labda miundo msingi ambayo inahitajika kwa mtaala huu kiwango hiki cha junior secondary.
Ni ghali kwa kweli, sikatai, lakini jambo ambalo tunapaswa kuangalia sote kama Wakenya ni benefit ambayo inaleta baadaye. Na tukiangalia ile benefit ambayo CBC inaleta kwetu kama Wakenya na kwa watoto wetu, basi ni jambo ambalo lazima tuweze kupitia.
Niruhusu mtazamaji nizungumze na mwalimu mkuu ambaye ndiye anachukua usukani katika kiwango hiki, labda ataniambia tu neno moja, anaambie mchakato mzima umeanzaje, matayarisho yakoje? Naona tayari labda mmeanza kupokea wanafunzi, unaweza ukazungumzia hilo, tayari mshaanza kupokea wanafunzi na labda hali ikoje kwa muhtasari tu.
Tayari tumewapokea wanafunzi ilhali hawajaripoti shuleni, lakini kuna baadhi wale tumeshapanga. Tuna wanafunzi takriban 155 na tunatarajia wawe zaidi ya hiyo namba. Tumejipanga, tuko tayari.
Mwalimu Michael ndiye amechukua usukani sasa wa junior secondary. Sasa kuna huyu mwalimu ambaye amekuwa ndiye mwalimu mkuu wa shule hii katika kiwango hicho chote cha msingi hadi sasa gredi ya 6. Mwalimu, tuzungumzie mtaala wa CBC kijumla. Kwa sababu kumekuwa na mambo mengi tu kwamba ni mtaala ghali, kwamba labda wadau hawakuhusishwa, labda baadhi ya shule hazina uwezo wa kuweza kupata miundombinu inayohitajika. Hivi mtaala huu wa elimu na sasa hivi wanafunzi wanapoingia katika gredi ya 7, unaweza ukauzungumziaje iwapo nitakupa sekunde 20 kufanya hivyo?
Asante sana Bwana Dalmas.
Naweza sema kwamba mtaala wa CBC, mtaala wa umilisi ni mtaala ambao uko sawa kabisa. Ni kwamba mabadiliko huwa ni magumu kuyakubali. Kwa hivyo Wakenya wenzetu tukubali mabadiliko ambayo tutavuna matunda yake baadaye. Naam.
Jina?
Cyrus Malanda.
Aha, Mwalimu Cyrus, rafiki yangu wa miaka mingi kwa muda sasa. Mtazamaji, ndo hayo basi, na isisahaulike kwamba baadhi ya shule ambazo zilifungwa katika baadhi ya maeneo katika eneo hili la Bonde la Ufa, nazungumzia maeneo ya Kerio, vilevile zinatarajiwa kufunguliwa tunapozungumzia tarehe 23 Januari, wanafunzi wakifungua shule kwa muhula wa kwanza, na bila shaka tutakuwa tunafuatilia kuweza kujua junior secondary maeneo yale, labda kiwango hicho kitakuwa kinachukuliwaje. Kwa hivyo la ziada sina kutoka kaunti ya Nakuru, naomba nirudi upande wa pili studioni.
Naam, asante sana mwanahabari mwenzangu Sakali pale maeneo ya Nakuru, mtazamaji akitupambia taswira kamili kuhusiana ama kwenye sekta ya elimu. Na kaunti 9 zikiwemo Kilifi, Mandera, Marsabit na Kajiado sasa ziko katika awamu ya dharura ya baa la njaa, huku kaunti za Narok, Tana River na Makueni zikiwa miongoni mwa kaunti 13 ambazo zinakodolea macho awamu ya kuwa taabani, japo serikali imeahidi kuwa inaendelea na mikakati ya kuweka ili kukabiliana na hali hiyo. Takriban Wakenya milioni 4.3 kunraji wameathiriwa na kiangazi, huku 960,000 wakiwa ni watoto wanaokabiliwa na utapiamlo. Wakati huo huo, takriban wanyamapori milioni 2.5 wameathiriwa pakubwa na hali inayoshuhudiwa. Serikali imesema aidha imetumia shilingi bilioni 1.4 kati ya mwezi Septemba na sasa kununua mifugo.
Between September last year and up to date, the government has spent about 1.4 billion in terms of on-site slaughter, where farmers sell the animals to the government through KMC. Animals are slaughtered, given to the farmers, as well as the money. There's also the commercial offtake where the Kenya Meat Commission buy the livestock, is processed, repackaged, and given back to the community, mostly schools, in the form of corned beef. So the government has done a lot of intervention on livestock offtake. We are trying to educate the pastoralists the need to dispose of their animals as we give them update on the drought situation.
The drought situation remains critical in 22 of the 23 arid and semi-arid counties following poor rains through October to December, when the short rain season usually appear. On the contrary, the period during which short rains are expected ended up posting poor rainfall across most of the ASALs. This marked the fifth consecutive failed rain season. Based on the range of indicators monitored by the National Drought Management Authority, NDMA, 9 counties, including Kilifi, Mandera, Marsabit, Samburu, Turkana, Wajir, Isiolo, Kitui, and Kajiado, are currently in alarm drought phase. 13 other counties are in alert drought phase. They include Garissa, Lamu, Narok, Tana River, Makueni, Tharaka Nithi, Baringo, Laikipia, Meru, Taita Taveta, West Pokot, Nyeri, and Kwale. The drought situation in Taita Taveta in Kwale, sorry, the drought situation in Taita Taveta, Kwale, Garissa, and Tana River improved slightly due to the light showers received during the last week of December.
Naam, na polisi mjini Kericho wamewatia mbaroni wahalifu wawili ambao wamekuwa wakisakwa na polisi na wanaaminika kuwa washukiwa wakuu wa misururu ya wizi ambao umechacha ama umeacha wakazi wakiishi kwa hofu. Afisa msimamizi wa kitengo cha polisi Kericho Mashariki, Abdulkadir Malicha, amesema bidhaa za elektroniki, kompyuta na mitungi ya gesi ni miongoni mwa vifaa vinavyoripotiwa kuibiwa na vilipatikana kutoka mafichoni mwa wahalifu hao.
Mshukiwa wa kwanza anayekisiwa kuwa na umri wa miaka 20 hivi alifumaniwa na kukamatwa katika nyumba ya kukodisha karibu na chuo kikuu cha Highlands nje ya mji wa Kericho.
Managed to recover assorted stolen items, mostly the household items. The items consist of televisions, gas cooker, and other electronics, assorted bags and clothes. And in that connection, they also managed to arrest two suspects, and the two of them are in our custody. They'll be arraigned in court tomorrow morning. Members of the public, they have turned up in large number. They have identified their stolen goods and already recording their statement with the police as we are processing the suspect for the court. I'm urging the members of the public within Kericho East Sub-County to kindly share information with the police whenever they notice a suspicious characters within their village. I'm also informing the general public that whoever buys items which are stolen items knowingly, it is an offense, and the buyer also is supposed to face the law.
Naam, kutoka Kericho tuelekee maeneo ya Embu ambapo serikali ya kaunti hiyo inapania kuunda kamati maalum ili kuchunguza deni zote ambazo zingali hazijalipwa kwa madhumuni ya kubainisha zile halali, huku serikali za kaunti zikiendelea kukabiliana na deni la shilingi bilioni 2.2 walilorithi kutoka serikali zilizopita. Gavana Cecily Mbarire amesema serikali yake italipa tu deni zilizo halali na zilizo na stakabadhi na ushahidi wa kazi iliyofanywa na huduma zilizotolewa. Amesema kamati hiyo maalum itatukwa jukumu la kuchunguza mchakato mzima wa utoaji wa zabuni na ununuzi wa vifaa mbalimbali ili kuhakikisha mchakato unaofaa ulifuatwa na kwamba kazi ilifanyika.
We are going to be forming a pending bills committee this week. And the work of that pending bills committee is to look at all the pending bills that are supposed to be paid with the half a billion, the 500 million, and ensure that we are paying people who truly have done work. So this committee will do even physical, they will look at the paper work in terms of the procurement process. Was the process followed? Number two, was the work done on the ground? And so they'll visit this project, and until a contractor gets a clean bill of health from that committee, we will not pay anybody who hasn't worked. We know there are some people hiding under pending bills and they have not done any work. We know others who have done shoddy work. We know others who actually want to be paid a second time. That is why that committee is critical, so that we can be able to get the true people who should benefit from that money. If we can save part of that money, then we can use it to do other development activity.
Katika kaunti ya Migori sasa wameshauriwa kujiunga na vyama vya ushirika na kutumia fursa zilizopo katika sekta ya kilimo kuimarisha uzalishaji. Akizungumza katika afisi yake, afisa mkuu wa kilimo Migori Bwana Lucas Mosenda ametoa ushauri kwa wakulima akisema sekta ya kilimo katika kaunti hiyo ina uwezo mkubwa sana wa kuimarika.
We see a lot of value in farmers coming together because it becomes easy to reach them with inputs. It becomes easy to reach them with extension information when they are organized at the cost of reaching farmers. Sometimes if you must visit every farmer in his or her home, as compared to if they can come together in a central place. Farmers who have interest in sweet potatoes, for example, you can reach there, talk to them. Next day you have farmers who have interest in poultry farming. It becomes easier for them and also for us. Because otherwise, if you do not have them in groups, today you will call farmer X, tomorrow you call farmer Y, you will be wasting their time as well as our own time, especially when we have shortages with extension workers. So it is also easier for farmers to access markets as you drive, as you bring up KENAFF within the county. We would like to see an organization that is vibrant, very well organized, transparent, So that we avoid leadership wrangles. Very often, I can tell you, I have been around for long enough working with farmers. One of the biggest challenges that happens when you try to organize farmers is that you later find a lot of infighting. All that I'm trying to call for is a very close link between KENAFF and we at the county government. Agriculture is devolved, and therefore we have all the reason to work together.
Naam, na kwa taarifa njema kwa wakongwe ni kwamba wazee na watu wasiojiweza kutoka kaunti ya Kajiado wamepokea posho lao la Inua Jamii baada ya kusubiri kwa miezi kadhaa. Zaidi ya wazee 10,000 wamepokea mgao wao baada ya serikali kutoa kima cha shilingi bilioni 8.6 kwa wazee chini ya mpango huo baada ya wazee hao kusubiri kwa miezi 6. Waliofaidi wanasema kusubiri kumekuwa kukiwatesa baadhi yao, wakilazimika kuwatembelea watoa huduma zao kila siku. Wanataka serikali kupunguza urasimu ili kupata fedha hizo kwa urahisi. Inua Jamii ni mpango wa serikali wa kutoa fedha za kuyasaidia makundi yasiyojiweza katika jamii.
Hawa wazee yote kina jana na kina mama, wengine ametoka na Manga, wengine ametoka Loitokitok. Tunakaa hapa bila pesa. Tunaomba nyinyi serikali yetu usaidie sisi, kwa maana ni nyinyi ndio mmerumia sisi tumpatie hii pesa.
Any vulnerable who attains the age, that is 70 years and above, the orphans are getting this money. And we intend by June we'll have done with the data and everybody will be captured in our systems. The government is really doing a lot to make sure that its citizens or its citizenry at least does not really become too poor. So ours here as a government is to cushion these people. And as I said, you know what our plan is. It is all about bottom up. Bottom up is that we are targeting that person down there, eh? Down there, to make sure that it is cushions him, at least to give him a better life.
Naam, mtazamaji, kwingineko ni kwamba kundi moja la wanawake katika kaunti ya Laikipia limebuni mbinu za kukabiliana na ueneaji wa mmea wa dangusi kakati maarufu kama cactus. Mwasisi wa kundi hilo linalojiita Iloplay Twala Cultural Manyatta Women Group, Rosemary Nenini, amesema mmea huo umeenea na kuvamia maeneo mengi ya Laikipia na kuathiri malisho ya mifugo, kwani mifugo wa kila mmea huo hukwama kooni na kuziba matumbo na kusababisha vifo vyao. Sasa wanatumia mmea huo kuzalisha gesi ya kutoa kawi ya matumizi.
This is a very important project. Women love it, and it is very good if they can have them in their homes, but it's challenging because it's expensive. Here we have it because we are a group, but at home it's very hard to have one. But I will request county government of Laikipia and any other willing organizations to help institutions like school, like women projects, and also peoples at home in villages to have some of these machines and also the biogas, because it costs like 200,000 shillings, so that everyone can use Opuntia to produce a biogas, because it can conserve environment. It is also very useful because at the end of the day, the unwanted material, the ones that has been used, can be used as a manure in the biogas, in the kitchen gardens.
Na mtazamaji, dakika 25 hivi baada ya saa 10 tuelekee kwenye mapumziko mafupi tu, tunarejea tungali na mengi.
Majamas, yani mko mtaani zubaing just like that? It's time to play Instamita and you could win up to 10 million shillings instantly. The game is quite easy. Simply send the word news to SMS number 24977 to play.
Don't just Zuba. Play Instamita today and get a chance to win millions. Over 18s only. Gaming is addictive. Play responsibly. This message has been authorized by the BCLB. License number 880.
You are watching KTN News.
This government is only interested in one thing: creating an enabling environment for football to run effectively. And that enabling environment includes making sure that we have proper laws, we have proper policies to make sure that those who run football run football effectively. We want to attract sponsors.
What I see for myself is being an airline pilot.
Shouldn't just relate with the opposite sex.
Men are expected to be strong, not to show emotions.
We call it the bread basket of Kikuyu because there is a lot of farming activities.
Most of my family were military.
So this one day, the Taliban came over to in front of my house. They took my car. My house door is open. And luckily my family is not there.
Achoke, you do me bad. Aya, Achoke, you do me bad.
Ulitengeza hela ukaenda South Africa kidogo.
Mi ukweli sijawahi kufika South Africa.
How was it in prison, bro?
Life ni noma huko ndani.
I love that Gengetone is emerging.
Kumonchoka ni kufanya nini sasa?
Kumonchoka ni kutokea.
How did you feel after winning?
I was happy about it because it's something I've been working on.
I came from Meru. I didn't just come as a mtu ajui ni nini anaenda kufanya.
Impossible is nothing, man. I can tell you. So you don't aim high. You shoot high.
Yote ni vanity, oh, oh, vanity.
To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap.
Dettol soap with Germ Defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's Germ Defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol.